Wakadhalika Waislamu, kuna jambo zito kubwa watu wengi wanakosa kheri zake. Ni jambo gani? Al-udhiya, kuchinja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaitumul hilala dhilhijja, mkikutana na mwezi wa Dhilhijja, mwandamo wa mwezi wa Dhilhijja, wa arada an yudahi, na mtu akataka kuchinja, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, mtu asikate nywele zake wala asikate kucha zake. Yule mwenye nia ya kwamba mimi itakapofika masiku ya kuchinja nitachinja, basi kuanzia sasa asiende kukata nywele yake wala asikate kucha zake, ikiwa nia yake ni kwenda kuchinja kutoka leo, kwa sababu Mtume amesema idha raaitumul hilala dhilhijja, mtakapouona mwezi wa Dhilhijja. Na kuchinja Mtume ameipa sunna ni baada salati al-Eid, ni baada ya sala Idi. Kuna bwana alichinja kabla ya sala Idi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia shatuka min shati lahm, huyo mnyama uliyemchinja, mbuzi uliyemchinja ni katika mbuzi wa nyama tu. Ndio Mtume alisema man adhbaha, yule mwenye kuchinja, min qabli sala, kabla ya sala, yule mwenye kuchinja kabla ya sala, falyadhbah makanaha ukhra, basi baada ya sala ya Idi arudi achinje mnyama mwingine. Wa idha kana, au akasema Mtume, wa man kana lam yadhbah hatta sallaina falyadhbah ala ismi llahi. Mtume amesema katika hadithi sahihi, anasema na yule ambaye hatochinja mpaka tumalize kusali sala ya Idi, basi akienda kuchinja achinje kwa jina la Allah jalla jalalu. Kuna mtu alimwambia huyo mtu, Mtume alimwambia mtu mmoja aliyechinja kabla ya sala Idi, anamwambia fa inna dhibahik, hicho ulichokichinja, fala ujra lah, huna ujira nacho, hujalipwa. Umechinja tu, wewe ni mmoja katika waliochinja, lakini hujalipwa kwa sababu umechinja kabla ya sala. Msikilize Mtume anasema nini katika hadithi. Anasema ma amila adamiyu amalan ahabbu ila Allahi min ihraqi dam, hakufanya mwanadamu matendo mazuri yanapendeza zaidi mbele ya Allah kama kuchinja au kama kumwaga damu. Addamu ni alladhi uhilla bihi ihraquhu, ni ile damu ambayo imehalalishwa kuchinjwa, sio tu kila kitu, ni ile damu iliyohalalishwa kumwagwa. Basi Mtume Mwenyezi Mungu anasema hakufanya mwanadamu matendo mazuri yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama kuchinja. Na hii Mtume anasema wa innaha yati yawm alqiyama, yule mnyama aliyechinjwa yule atakuja siku ya Kiyama, biquruniha, na pembe zake, wa adlafiha, na kwato zake, wa ash'ariha, na manyoya yake, wa inna dam, na ile damu yake iliyomwagwa, la yaqa'u, hakika ya damu ile inafika, fi yadi rrahmani makanan, katika mikono ya Mwenyezi Mungu, katika position yake, min qabli an yaqa'u ala al-ardi fatayibu biha nafsan. Mtume anasema damu ile inayomwagika ile ya mnyama kabla ya kufika pale katika ardhi, damu ile inapokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ubora gani? Inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa mengi tulokupa. Inna a'tainaka al-kauthar. Allah mwisho akamaliza vipi kule katika aya ile? Fasalli lirabbika, subhanallah, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kwa hiyo sala imekuja mwanzo. Kwa hiyo mwanzo hapa ni kusali kisha kuchinja. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar Inna shani'aka huwal abtar. Subhanallah. Kwa hiyo mtu asikose hizi khairat ambazo zipo ndani yake. Na tena anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu dhibahi alkabsh, mnyama mzuri wa kuchinjwa ni kondoo. Ardhi zetu hizi hatuna sana kondoo kama mbuzi na ng'ombe. Lakini akasema tena, arbaun la tajuzu dhibaha, wanyama wa aina nne hawapaswi, hawapendezi, si wajib, haijuzu kuwachinja. Sikiliza, ni wanyama gani hao? Mtume akasema wa kwanza, yani mnyama mwenye sifa hizi asichinjwe. Wa kwanza kabisa al-aura, yule mwenye aibu. Albayinu auriha, tena aibu yenyewe inadhihirika, hana sikio, ametoka ana donda kubwa, ana aibu mnyama huyu hapaswi kuchinjwa. Akasema tena wa maridha albayinu maradhuha, na yule mgonjwa ambaye yamebainika maradhi yake, ugonjwa wake unaonekana, msononevu, saa zote apigwe masindano, hana uhuru, ana mpaka mbavu hizi zinaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi huyo hapaswi kuchinjwa. Akasema tena Mtume walwijaa, na yule mwenye kilema, lem, ana disability, mwenye maradhi au yani ni mwenye ulemavu. Albayinu dal'uha, tena kile kilema chake kinaonekana, hana miguu, labda miguu ya mbele hana, au hana jicho moja. Siku moja niliwahi kwenda katika darsa moja, shekhe anazungumza, hana breki, anazungumza kuhusiana na hawa wanyama wa kukaa. Akasema huyo mnyama asiwe mlemavu, sio tena mnyama tena hana miguu, hana mikono, hana kichwa. Hautakiwi. Ulemavu wa kichwa, kama kichwa hakipo si ndo si mnyama tena tu. Shekhe kaenda tu mpaka hana kichwa. Mnyama alikuwa hana kichwa, si vizuri kuchinja. Sasa si mnyama tena eti shekhe huyo, umesahau. Allahu akbar. Lakini wakati unakuwa unazungumza kuna mengi yanapita katika akili kwa hubaini, kwa hushtukizi mwingine, lakini wewe utakuwa unashtuka. Hata nikikosea mimi wewe unashtuka, hii hapa kakosea. Mimi nikikaa baadaye nikisikiliza na nimekosea mahala fulani, kwa tunajitahidi. Kwa hiyo anasema yule ambaye ana ulemavu basi asichinjwe, huyo aachwe. Walkabira allati la tunqa au la tanqa, na yule mzee tena mpaka nyama zake ikiwa kachinjwa, basi ile manyoya yake katika nyama zinaganda hivi, unakakamua unatoa, huyu afai. Hawa ni wa aina nne: mwenye maradhi yenye kuonekana, mwenye aibu yenye kuonekana, mwenye ulemavu wenye kuonekana, na huyu ambaye ni lishazeeka tena nyama zimegandana gandana na manyoya yake. Mtume amesema hawa waacheni, tafuteni wale wenye kufaa. Akawataja wenye umri wa miaka 2 na zaidi hapo. Kuna watu wanaagiza wanyama kutoka zake Tanga, wengine Dar es Salaam, wengine wanaletwa wale wanyama. Utakuta wengine wamewekwa maherufi wale wanyama M, labda ni alama. Ulama ulistinbat wanasema ukikuta hivi hawana madhara, kama wameandikwa tu hivi hawana madhara, ni alama. Lakini unakuta hana pembe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakika ya mnyama mzuri wa kuchinja ni yule mwenye pembe. Yule mwenye pembe, Mtume anasema huyu ni mzuri kweli kweli katika kuchinja. Kwa hiyo mtu achague. Na tena Mtume anasema man yastati'u, anasema man lahu sa'ata an yadhbah, yule mwenye wakati wa kuchinja, falam yadhbah, halafu asichinje, fala yaqrabanna musallana. Mtume anasema asije kusali sala Idi. Mtu ana uwezo wa kuchinja halafu hachinji, asije kusali sala ya Idi. Huyu hana kheri, hana kheri yoyote inayopatikana ndani yake.
Subhanallah. Kwa hiyo mtu ajilazimishe ule wakati baada sala watu wametoka, wakimbilie kwenda kwa ajili ya kuchinja ili zile kheri zipatikane. Mtu asichinje kabla. Mwenye kuchinja kabla bado hajapata kheri zinazopatikana katika udhiya, huyo itakuwa nyama yake ni ya chakula tu, sio nyama ile iliyokusudiwa. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Falamma aslama watallahu liljabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين. أنا سمع الله فنجيناه بذبح عظيم، فنجيناه بذبح عظيم. الله أكبر. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. Allah, hili tendo la udhiya alileta historia yake kutoka kwa Nabii Adam, kutoka kwa Nabii Ibrahim. Mtoto wake alipokuwa akashakuwa mtu mzima, Allahumma habli min as-salihin, Mungu nipe mtoto mwema. Kashakuwa mtoto sasa mzuri mkubwa. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, ana uwezo wa kwenda naye huku na kule. Adam, Nabiiullah Ibrahim akawa anaota katika ndoto yake. Mwenyezi Mungu anamuotesha ndoto. Wa ru'ya al-anbiya'u haqqun, na ndoto ya mitume ni kweli. Ru'ya al-anbiya'u wahyun, ndoto za mitume ni wahi. Anamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mwanangu naona na kuchinja, unaonaje jambo hili? Mimi kila siku nikilala naona na kuchinja tu, unaonaje hili jambo? Leo nimeamua nikufikishie mwanangu. Famadha qala ibnahu, alisema nini mtoto wake? Qala ya abati fa'al ma tu'mar, baba fanya kama ulivyoamrishwa. Ni amri kwa Allah hiyo. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin, utanipata mimi katika wenye kusubiri. Falamma balagha au falamma aslama watallahu liljabin, sasa wameshakuwa tayari, wameshajisalimisha wote wawili, na ameshamweka mtoto wake Ibrahim kwa lengo la kumchinja. Wanadainahu an ya Ibrahim, tukamwita Ibrahim, qad saddaqta ruya, umesadikisha ndoto yako, kile ambacho tulikuwa tunakuotesha leo kimekuwa kweli. Qad saddaqta ruya inna kadhalika najzil muhsinin, hivi ndivyo tunavyowafanyia na tunavyowalipa watu wenye tabia ya ihsan kama wewe. Inna hadha lahuwa albalau almubin, hii ilikuwa ni balaa tu, mtihani tu Mwenyezi Mungu amekuonja nao. Alikuangalia vipi utafaulu mtihani unaopewa au utafeli. Inna hadha lahuwa albalau almubin fanajjainahu bidhabhin adhim, tukamwokoa Nabiyullah Ismail kwa mnyama kichinjwa kitukufu. Alkabsh min aljanna, ni kondoo kutoka peponi. Na kondoo huyu kama mtamkumbuka ni yule kondoo aliyemtoa Habil kuwa qurban kwa baba yake, kwa qurban kwa Allah jalla jalalu. Allah anasema watlu alayhim naba ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbana fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Toa hadithi ya vijana wawili wa Adam, Habil na Qabil. Mmoja katika wale wawili walipopeleka qurbani kwa Mwenyezi Mungu ikakubaliwa, ya mmoja ikakataliwa. Iliyokubaliwa ni kabsh, ni huyu mnyama ambaye ni kondoo Huyu alirufaishwa na Allah, alichukuliwa na Mwenyezi Mungu akahifadhiwa peponi. Huyu huyu ndio alikuja kutumika kama ni dhabhi yake kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Akaambiwa sasa Ibrahim, salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Amani iwe kwako. Sasa tumekuletea najainahu bidhabhin adhim, huyu hapa chinja, muokoe mtoto wako Ismail asiwepo. Kwa Ismaili akaokoka kuchinjwa na babake. Kwa hiyo hii ndio historia ya kuchinjwa. Kwa hiyo ni historia ya Nabii Ibrahim ambaye tumeambiwa fuateni mila za Ibrahima hanifa, fateni mila za Ibrahim hanifa. Tena basi, inna salati, Allah anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sala yangu, vichinjwa vyangu, uhai wangu, umauti wangu, vyote ni kwa ajili ya Allah, hana mshirika katika ibada zake, la sharika lahu wa bidhalika umirtu. Juu ya hivi ambavyo tunafanya tumeamriwa. Mtu asiulize haya, ukishachinja unapata nini? Bidhalika umirtu, tumeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, alafu sema mimi ni katika wa mwanzo katika Uislamu wenye kupewa amri wanatii. Kwa hiyo hizi ni katika amarat zetu tunatakiwa tuzifanye. Aliyeadhimia kuchinja basi asikate katika chochote katika mwili wake mpaka masiku haya yatakapotimia kumaliza salatul Idi, aende akachinje na atakate katika vyovyote katika mwili wake. Hapo sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ameileta. Watukufu Islam, kuna fadhila nyingi, kuna khairati nyingi, kuna sunan nyingi, kuna hasanati nyingi ambazo nimeziacha katika kuzieleza katika masiku haya matukufu tuliyokuwa tunayo. Lakini pia Al-Imam Hassan ametutaka tupeane tambii kuhusiana na khairati zilizokuwepo katika masiku haya. Allah amlipe kheri pamoja na uongozi mzima wa Masjid Shura. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ndani yake kuna makosa, kuna madhara nimeyapita, basi nitakuombeni munisamehe, ni katika udhaifu wa kibinadamu, na ikiwa kuna mapatio nimepatia na mipito imepita ni vizuri, basi ni katika taufiki za Allah Jalla Jalalu. Jambo la mwisho, tunahimizana katika sadaqat. Msikiti wetu la shaka unaendelezwa, unajengwa, kuna maji yanatumia umeme, kuna umeme unatumika, mafeni kadhaa, taa, spika na vingi vinginevyo vinavyotumika. La shaka kuna baadhi ya maeneo nyinyi mnayajua yanajengwa, basi pia panahitajika sadaqat zenu. Kwa hiyo Waislamu tukithirishe sadaka. Haya masiku ni matukufu mno. Ukitoa hicho unachokitoa basi ni ahsana minha, ni bora zaidi kwako kuliko wewe kufanya mazuri miaka 40 pasi na khairi zozote unazozichuma kama siku hizi ambazo utakuwepo. Kwa hiyo mtu asikose katika siku zote, japo achangie 500, 5,000, 500,000, milioni 5, dola 5, eka tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia kheri na baraka maisha yako na maisha ya ndugu zako na maisha ya ukoo wako. Na hayo ndiyo tunayoyatarajia kwa kila mmoja, hapendi maisha mabaya, basi tuyabariki maisha yetu katika namna kama hii. Tukufu Islam, ni muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika kheri hizi, akatukusanya tena katika kheri zake peponi kesho kiyama. Na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala hajatan min hawaij ad-dunya wa adhab al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fajazakum Allahu khayra ahsana al-jazaa.